Nani? Nataka nipite huko. Sogea. Ah?
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kuomba Mungu aendelee kuweka neema yake katika kituo chake cha kazi anachosubiria kupangiwa. Kuomba ulinzi wa Mungu katika familia yao, imeombwa na familia moja. Kumwombea mtoto wao ambaye anaingia kwenye mitihani wiki ijayo, anamwomba Mungu Roho Mtakatifu akamsimamie ili aweze kufanya vizuri katika mitihani yake. Imeombwa na familia moja. Kuomba Mungu amjalie kijana wao Elisha Mugisha maandalizi mema ya mitihani yake ya kumaliza kidato cha 4. Imeombwa na familia moja. Kuwaombea watoto wake wote wa Roho Mtakatifu hasa katika masomo yao. Mungu azidi kuwaongoza vyema siku zote za maisha yao. Imeombwa na familia ya Ludovic Chua. Kwa maombezi ya Mtakatifu Filomena, msimamizi wa vijana, kuwaombea wanafunzi wote wa kidato cha 4 na cha pili pamoja na vijana wake Sia Kisanga na Wilfred Kisanga. Mungu awaongoze waweze kufanya vizuri mitihani yao ya taifa. Imeombwa na mama yao. Kuomba baraka za Mungu katika familia na abariki kazi za mikono yao. Imeombwa na familia ya Ludovic Chua. Kumwomba Mungu kwa ajili ya mtoto wake anayejiandaa na mitihani yake kidato cha 4 ili Mungu Roho Mtakatifu amkumbushe yote aliyosoma na Mama Bikira Maria waongoze yeye pamoja na wenzake wote. Kuwaombea watoto wote wanaofanya mitihani ya darasa la 4, Mungu Roho Mtakatifu awakumbushe yote walioyasoma. Kumwombea mtoto wao Elizabeth Tobias anayejiandaa na mitihani yake ya taifa ya darasa la 4, Mungu Roho Mtakatifu aweze kumsimamia vyema. Imeombwa na wazazi wake. Kuombea uponyaji wa mtoto wa ndugu yake anayesumbuliwa na maradhi mbalimbali. Pia anaomba Mungu aongoze wazazi katika imani thabiti ya Kanisa Katoliki ili wamtangulize Mungu kwa kila jambo. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kuomba Mungu ampe ulinzi zaidi, amvushe katika changamoto za kifamilia. Kuomba Mungu afanye njia ili suluhisho lipatikane na ukweli ujulikane ili upendo na amani vitawale. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kwa maombezi ya Mtakatifu Rita Akashia, kumwombea mtoto wake aweze kufanya vizuri katika mitihani yake ya darasa la 4, imeombwa na mama yake. Kwa maombezi ya Bikira Maria, kumwombea mama yao Consolata uponyaji. Mungu Baba yetu amjalie mama yao uponyaji, afya njema na furaha tele. Imeombwa na familia. Kuwaombea marehemu baba yao Elias Soka, marehemu mama yao Christina Elias, Victorian Elias, Freddy Elias, Mary Sakwere, Kamembe Carlos, Carlos Soka na marehemu wote wa ukoo wa Soka. Imeombwa na wanafamilia. Familia William Kulukwati Nzila wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya baba yao wanapokumbuka mwaka mmoja tangu alipoitwa kwa Mwenyezi Mungu. Wanaomba Mungu amsamehe makosa yake, ajaliwe pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na familia yake. Kumwombea marehemu Florian Haule, Mungu amjalie furaha ya milele mbinguni. Imeombwa na waliomzika. Kumwombea marehemu Emily Mtesa, Mungu amjalie pumziko la amani mbinguni. Imeombwa na waliomzika. Kuwaombea marehemu wazazi wao Mafet Mangale na Margaret Mangale. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Mungu asamehe makosa yao na azipokee roho zao mbinguni. Imeombwa na watoto wao. Kumwombea marehemu John Peter, kwa huruma ya Mungu ajaliwe pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na waliomzika. Kumwombea marehemu John Mgata, Mungu amjalie pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na familia ya Mgata. Kuwaombea marehemu Julian Mbyanu, Salesia Sendasenda, Michael Kazimbaya na marehemu wote wa ukoo wa Mgatwa, Mbyanu, Kazimbaya na Sendasenda, wajaliwe pumziko la heri mbinguni. Kumwombea pumziko la milele mbinguni marehemu Innocent Mwendo, imeombwa na waliomzika. Kuwaombea pumziko la milele marehemu Wilfred Luko, James Luko, Judas Luko, Carol Mkoba na Veronica Muga, imeombwa na familia. Kumwombea marehemu Evelyn Mjimba, Mungu mwenye huruma amsamehe makosa yake, amkaribishe kwenye makao yake ya milele mbinguni. Imeombwa na waliomzika. Kuwaombea marehemu Tumaides Mwela, Susan Ntare, marehemu wote wa ukoo wa Mwela na Ndibalema na marehemu wote wasio na waombezi, Mungu awasamehe makosa yao na awape pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na familia ya Tumaides Mwela. Kumwombea marehemu Emelda Rowland Kapama ajaliwe pumziko la milele mbinguni, imeombwa na watoto wake. Kuombea marehemu wazazi wake Modest Belege na Paulina Julian, Mungu mwenye huruma awasamehe makosa yao, wapokelee kwenye makao ya milele mbinguni. Kuwaombea marehemu Davis Chua na Ruth Joseph Mauki, Mungu ajalie furaha ya milele mbinguni, imeombwa na Pascalina. Kumwombea marehemu Diana kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Mungu amjalie pumziko la milele mbinguni, imeombwa na familia ya Hugo. Kumwombea marehemu Evelyn Mjimba, Mungu amjalie pumziko la milele mbinguni, imeombwa na Mkristo mmoja. Kuwaombea marehemu Alois Komba, Rose Chale, Constantine Komba, Mungu awape pumziko la milele mbinguni, imeombwa na familia ya Alois. Kuwaombea marehemu Ngoboka, Sofia Lupingu, Mark Morat, Mungu awape pumziko la milele mbinguni, imeombwa na Mkristo mmoja. Kumwombea marehemu Diana Adrian Hugo, Ferdinand Hugo, Francis Masawe, Scholastica Mabula. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria wajaliwe pumziko la milele mbinguni, imeombwa na Emilia Hugo. Kuwaombea marehemu Elias Okelo Alal, Leonida Alal, Teresia Alal na Camillus Alal wajaliwe pumziko la milele mbinguni, imeombwa na familia ya David Alal. Kuwaombea marehemu Mama Leonarda Mnabi, Lucas Mnabi na Babu Jeremiah Mnabi wapumzike kwa amani mbinguni. Kumwombea marehemu John Mgata, Mungu amjalie pumziko la milele mbinguni, imeombwa na familia ya Mama Mgata. Kuombea marehemu Diana Hugo pamoja na marehemu wote wa familia ya Hugo na walio toharani, Mungu ajalie pumziko la milele mbinguni, imeombwa na Emilia Hugo. Kuombea marehemu Elizabeth Luwali, Bruno Chindandi, Ona Chindandi, Hilda Shawangula, Natalia Chindandi na marehemu wote wa ukoo wa Chindandi, Mungu ajalie pumziko la milele mbinguni. Kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya Aurisia Rafael anapotimiza miaka 7 tangu alipoitwa na Mwenyezi Mungu. Mungu mwenye huruma amsamehe makosa yake, amjalie pumziko la heri mbinguni, imeombwa na mtoto wake.
Tusimame. Ndugu zangu, karibuni kwa adhimisho la misa takatifu. Leo ni Dominika ya 29 ya mwaka C wa Kanisa. Katika maandiko matakatifu yanatualika sote kutambua umuhimu wa sala. Kwa nini unasali? Kwa nini sala sio kitu kingine? Kwa nini unainua mioyo yetu kumtafuta Mungu? Na wakati mwingine mioyo yetu inakuwa migumu na imani yetu inakuwa dhoofu. Niwaalike ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Ndiyo maana Bikira daima, malaika na watakatifu wote,
Utuhurumie Bwana, utuhurumie Bwana, Utuhurumie.
Yesu aliwaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyokuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, japokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, atawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Injili ya Bwana. Kristo tumaini letu. Mungu ni mwema na kila wakati. Tumalizie na hiyo ndiyo, Mungu ni mwema daima. Au tuna wasiwasi kama Mungu si mwema? Mungu ni mwema na ndiyo asili yake. Ama sisi kweli ni wema? Ama tuna wasiwasi kwamba Mungu asili yake si mwema? Ama Mungu daima ni mwema. Hata sisi tunaalikwa kuwa wema katika maisha yetu na katika mahangaiko yetu. Tunapomwomba Mungu, tunapomshukuru Mungu, tunapomtolea masifu yetu, tumuone Mungu ni mwema. Tunapokuwa na mahangaiko yetu, tumesali sana, tumeombea sana kazi zetu, tumeombea watoto wetu, na pengine umemwombea mke wako na mume wako, angalau amche Mungu au abadilike, na bado unaona kwamba huu mzigo kwangu ni mzito. Moyo wako Au humuoni Mungu ndani ya maisha yako? Na pengine kupiga goti kwa Yesu Ekaristi kwa saa moja, na pengine nasali novena na sala zako ambazo unazipenda. Pengine unampenda Mtakatifu Rita, sana sana kina mama. Na katika mahangaiko yako unasali, na katika kusali kwako kwa muda huo pengine unataka kuona miujiza, pengine unataka majibu mepesi mepesi. Pengine tunamfanya Mungu kama mashine ama ATM mashine, kwamba ukienda tu benki pale ukaweka kadi yako, weka na password yako, pesa unazipata, si ndio? Na wakati mwingine kadi yako inapotelea huko huko, na ulikuwa na muhimu sana na hiyo pesa. Na ikiwa ni siku ya Jumamosi jioni au Ijumaa jioni mpaka Jumatatu ndipo uende benki ukaitafute. Ndio mawazo yetu na mitazamo yetu. Tunamwona Mungu kama mashine, kama ATM, ajibu immediately kwamba nimesali kupata mtoto miaka mingi, na wewe unataka Mungu ashushe miujiza. Ndiyo maana tunakutana na mahangaiko mengi, leo kwa mchungaji huyu, kesho kwa Kalumanzira, kesho kutwa kwa nabii, kesho mtondogoo kwa kienyeji mganga, kwa kukosa imani, kwa kukosa uvumilivu. Hayo ndiyo mahangaiko yetu. Na ujiulize, kwa nini unasali? Au kwa nini Mungu wangu apokei maombi yangu na sala zangu? Je, umeinua mikono yako juu kama Musa katika somo la kwanza kwa uvumilivu wote, kwa kukesha, kwa kugonga hodi? Ni kweli umeinua mioyo kwa Mungu? Na tumeambiwa kadri Musa akishusha mikono yake chini, Waamaleki hawa wanashinda vita. Musa na Haruni au Haruni na Huri ni muhimu sana katika maisha yetu. Musa katika uzee wake alipokuwa ananyanyua mikono yake juu katika mahangaiko yake na uzee wake, Haruni na Huri walimtia shime, walimsaidia, wakamwekea jiwe, wakamshika.
Mume wako akiwa wa baridi sana au wa moto sana, umnyanyue, piga goti, usikate tamaa, usimfanye Mungu kuwa ATM machine, bali fanye Mungu katika uvumilivu wako aweze kukushindia vita kwa imani. Uvumilivu wako ndio tiba, imani yako ndiyo tiba katika maisha yako. Msaada wangu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Usimwache Mungu wako, mtafute maadamu anapatikana. Na katika sala zako unapomwomba Mungu unahitaji utulivu wa ndani, utulivu ndani ya moyo wako. Pengine unasema sikiliza, hawa Waamaleki tunaweza tukachukua mfano kama huu. Unaposhuka chini, mikono yako Waamaleki wanakupiga. Chuki, choyo, binafsi. Unamuomba Mungu, unamwombea mwenzako mabaya. Mikono yako daima haitaweza kusimama, moyo wako daima hauwezi kusimama na kumtafuta Bwana. Uko madhabahuni mwa Bwana unamuomba Mungu wakati unamchukia ndugu yako. Sala yako hiyo, sala yako na maombi yako, utasema kweli Mungu anawapendelea wengine, mimi je? Roho yako na moyo wako imeendana na hicho kitu ambacho unakiomba katika maisha yako. Usikate tamaa, tumwombe Mungu tupe ujasiri, atupe imani ya kuweza kushinda, kwani yeye ni Mungu wetu wa upendo, Mungu wetu wa huruma. Tunapomtafuta daima, yeye hatuachi, lakini sisi kwa mioyo yetu tunashindwa kunyanyua mikono yetu na kumtafuta usiku kucha Mungu wetu. Tunakata tamaa na mahangaiko, au unakatishwa tamaa na watu, na wewe unakubali. Je, sala yako na maombi yako yatasikilizwa kama wewe mwenyewe ujiamini, kama wewe una imani, kama wewe na mimi huna utulivu ndani ya moyo wako? Mtume Paulo anamuasa kijana wake, mwanafunzi wake wa kiroho Timotheo, anamwambia kwa neno uwe tayari wakati ufaao Jifunze kukemea kwa upendo. Jifunze kukemea kwa huruma. Jifunze kukemea kwa kufariji. Ili neno la Mungu liendelee kudhihirika ndani ya familia yako. Imani yako na matendo yako yaweze kuwa na maana katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Daima tusali kama Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwalimu wa imani. Yeye ni mwalimu wa sala. Kabla hajawateua mitume wake alisali. Soma Injili Luka sura ya 6 aya ya 12. Na kabla ya kubatizwa kwake alisali. Soma Injili ya Luka sura ya 3 mstari wa 21. Kabla ya kuteswa kwake na kufa kwake msalabani alisali na kumwomba Mungu. Rejea Injili ya Luka sura ya 22 aya ya 42. Tunamuona Kristo ni mwalimu katika mahangaiko yake anayopitia, alimuita Mungu Baba. Kabla ya kazi, kabla ya kitu chochote, kabla hujasafiri, muite Mungu, sali ili Mungu aweze kuibariki, ili Mungu aweze kukusaidia. Daima nguvu ya sala katika maisha yako ni muhimu, kwani sala ni mafuta ya imani. Tusali kwa imani, kwa saburi, kwa unyenyekevu na kwa utulivu. Tumwombe Mungu daima katika Dominika hii, Kristo anaposhuka katika altare yake takatifu, katika maumbo ya mkate na divai, kama wewe na mimi tunakata tamaa, muombe akupe nguvu na baraka na neema, kama vile yule mjane hakukata tamaa katika kutafuta haki yake. Nafikiri pengine alimwomba Mungu, akajiangalia katika sindini, hii ndiyo haki yangu, sina kitu kingine. Kwanza akaamini kwamba Mungu wangu ndiye mtetezi wangu, Mungu wangu ambaye atavishinda hivi vita. Ndipo hata yule kadhi hakuwa mcha Mungu, pengine katika zile sala ikamgusa yule kadhi, akasema, akaona kwamba sasa kufuatafuata kila wakati na huyu mjane, ngoja nimpe haki yake. Na kweli tumeambiwa amepata haki yake. Tujifunze kwake, hata ambao wamo kwenye makazi yetu, kwenye maofisi zetu, wanashika haki za watu, wameshikilia mirathi ya watu, ya familia, dhuluma.
Neema na baraka katika Dominika hii, tumtambue, tumjue kwa upendo na tuwe watu wavumilivu, tusikate tamaa katika mahangaiko yetu, tumwite Mungu, sala zetu na maombi yetu atayasikiliza. Kristo tumaini letu. Tusimame. Nasadiki